Kwanza Simba ndio klabu ambayo ina uzoefu wa kufanya matamasha haya ya Simba Day. Hii ni mara ya 13 Simba inafanya tamasha kama la Simba Day. Hilo la timu nyingine ambayo umezungumzia wamekuja baada ya Simba kwa tumeshaanzisha tamasha. Na mara zote Yanga.
Timu gani?
Yes.
Amezungumzia okay,
Yes,
Kawataja mabingwa wa kihistoria.
Tunu aliwataja.
Yes, nimeshawataja.
kwa sababu tumefanya tamasha kubwa. Na miaka yote Simba tamasha huwa linajaza watu. Mwaka jana tiketi tuliuza zote.
Ndio.
Shida iliyokuwepo mwaka jana Simba Day ndio ilikuwa mara ya kwanza tunatumia utaratibu wa N-card.
Okay.
Mtandao ukawa changamoto kubwa sana.
Okay.
Na ndio sababu unaona mwaka huu promo imeanza mapema, na ndio maana sisi tunaambia watu pia tuendelee kununua hizi tiketi. Lakini kwa nini Simba tunaokiwa kujaza uwanja?
Ndio.
Kwanza ukiangalia takwimu za miaka 4 iliyopita za TFF, klabu ambayo inaongoza kwa kuwa na washabiki wengi kwenye viwanja vyote, hata Simba ikicheza Songea, ikicheza Kigoma, Simba inaongoza kwa kujaza viwanja, kwa washabiki wengi viwanjani.
Takwimu hizo
Za TFF. Na sasa mwaka huu tumeleta timu ambayo hatujawahi kuleta kwa miaka yote 13. Hatujawahi kuleta kwenye Simba Day timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika mara 3, mara 4, mara 5. Hii ndio mara ya kwanza tunaleta timu ya karibu ya Mazembe.
Sema eti sio TP Mazembe ile yenyewe tulioizoea, unawaambiaje wale?
Na nachoambia ni kwamba wameona orodha wanaokuja kuanzia wachezaji wale 23 pale kuna wachezaji karibu zaidi ya 10 wa timu ya taifa ya Kongo. Angekuja hapo maana kuna zaidi kama 13 jumla kwenye timu Mazembe wa timu tofauti za mataifa. Lakini mtu kama Thomas Ulimwengu bado ana majeraha, kwa hiyo hatakuja.
Ndio.
Lakini wengine waliobakia wanakuja wakina Rainford Kalaba. Kwa hiyo ni Mazembe timu inakuja kwa ajili ya kujipima uwezo na timu ya Simba.
Kalaba ile bwana. Mashine hiyo.
Yaani anachokisema Tunu, watu wamejaribu wanaitafsiri Mazembe ya sasa. Sio Mazembe ile ilikuwa na nguvu.
Ile Mazembe, yani ukisikia Mazembe, Mazembe kweli.
Yaani Mazembe, yani wapo waliofikia na kusema kuzitaja baadhi ya timu dhaifu dhaifu tu kwamba hii Mazembe si kama timu fulani tu lakini dhaifu. Yaani kwa sababu Simba walisema watakuja na timu ambayo timu kubwa itashtua watu.
Itashtua.
Of course mimi naamini kweli Mazembe ni timu kubwa, mabingwa matano mara tano Afrika.
Kwani wewe Mazembe ikushtui?
Mimi lakini watu wanaiona Mazembe kama kwa sasa
Watu gani hao?
Hao watu wewe umo, hawa
Hao watu gani hao?
currently performance yao sio ile.
umo.
Lakini mimi ninachoshangaa Jimmy,
Katika hao watu wewe umo au umo jembe.
Naam.
Mazembe ipo katika top 10 timu bora za Afrika.
Yes.
Sasa mtu kusema Mazembe ile ipi?
Ipi?
Yaani kama sasa hivi tunazungumza.
Ile ambayo ilikuwa inachukua vikombe vya Afrika, inakwenda nusu finali Afrika, haijafika icheza nusu finali Afrika muda sasa, sio? Mara ya mwisho nafikiri baada ya kuitoa Simba. Wakaenda nusu finali wakatoka.
Yes.
Na msimu uliofuata hawajaenda, msimu uliofuata hawajaenda huko. Kwa watu wanaona kama Mazembe imeporomoka kidogo.
Kwa mfano Simba ingeita Barcelona hapa tungesema hii sio Barcelona kina Messi, Xavi na hii Barcelona tofauti.
Ya kina Javi.
Unajua Jimmy?
Hao watakuwa wakosoaji tu hao.
Wakosoaji.
No, hawakosi.
Hao watakuwa tunawajua
Yes.
No,
sisi hao.
Kwa sababu timu
nachokisema wakosoaji hawakosekani, lakini sisi ni jukumu letu kuwaambia wakosoaji kwamba hapa mnakosea, ukweli ni huu.
Yes.
yes.
Ndio.
Yani TP Mazembe
Ndio maana tunauliza hapa.
Yes. Kwa sababu timu huwa zina cycle.
ni ile ile.
Unajua kuna wakati timu ina lakini Simba inabaki kuwa Simba. Kuna wakati mtakwenda hivi, kuna wakati mtakwenda hivi, Mazembe lakini uzuri bado ni katika timu za top 10.
Ndio.
Kwa Tanzania hapa Simba ndio kidogo tuko top 20, lakini timu zinazofuata za Tanzania
Sasa hivi ni top 20, top 15?
Nyie mko top.
yes, top 15, yes, na yes.
Kwa sababu namba 13 sio?
Yes. Kwa hiyo ukijiuliza kwamba Tanzania kuna timu
Yep.
Na nyingine kwa Tanzania ni ipi ambayo iko namba hiyo?
moja tu. Nisije najua hatukuti ni Simba peke yake.
20 mpaka tukienda 40 hatukuti nyingine. 50 hatukuti nyingine.
Sasa leo hatukuti.
70 hatukuti nyingine.
Sasa leo utakuta eti yes.
Mpaka 80 na ndo tunaanza kukuta Young Africa.
Sasa leo Simba inaalika timu top 10 ya Afrika, watu wakosoaji wanatuambia bwana hii sio yenyewe. Sasa tungeita timu gani hapa Afrika kama uiti TP Mazembe?
Au walitaka mlete nini?
Labda walitaka uilete National Ahli, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs.
Ingawa mimi kitu ambacho nimejifunza Jimmy.
Ahali yenyewe anahitaji jemedari kwenye mechi iliyopita ambayo ile kwenye michuano ya kimataifa walisema pia Ahli sio ile.